Its Guidance 2007 ilitusaidia sana sana, sababu kila mkurugenzi alikuwa nao. Hata hivyo haikuwa mwisho wa vikwazo. Ukienda kwa mkurugenzi mwingine anasema mimi hii kitu siitambui. Kwa hiyo ilitegemea tu uelewa wa mkurugenzi na mkurugenzi. Tulikuwa tunaongea tu wakati ule tunabadilishana mawazo na viongozi kwamba wizara ni kama noti tu kwamba wizara hii inaongoza kwa kubadilisha viongozi. Sio kitu kibaya, lakini tuna noti kwamba wakati mwingine hata kama mlikuwa mnaendelea na mchakato fulani, akibadilika kiongozi lazima mwanze kama upya hivi. Kwa hiyo sio kitu kibaya na hatuna control nacho, kwa sababu anayebadilisha sio sisi, lakini ni viongozi wakuu. Kwa hiyo tumekuwa na viongozi, sisi tumefanya kazi na viongozi wengi sana. Wakati huo nakumbuka Mheshimiwa Pinda akiwa waziri wa TAMISEMI kabla hajawa waziri mkuu. Alafu tumekuwa na mawaziri wengi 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 na makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu tofauti tofauti katika vipindi tofauti. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kunoti tu. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, mgeni rasmi, sisi tunaangalia mahusiano yetu na wizara si tu kwa kuhusiana na wizara, lakini tunaziangalia zaidi zile serikali za mitaa ambazo ndio zinatakiwa zitoe huduma kwa wananchi. Kwa hiyo hizo tulijifunza sana kwenye mchakato wa maboresho. Sasa ukiangalia historia ya hizi serikali za mitaa imekuwa kidogo, imekuwa na tunaziangalia kama hizi serikali za mitaa za kwetu zimekuwa kama ni mtoto. Kama ingekuwa ni mtoto, ingekuwa ni mtoto ambaye alifiwa na wazazi wake, analelewa, na katika vipindi tofauti tofauti analelewa na watu mbalimbali, wengine wacha Mungu, itokea miaka mingine wanakuwa wacha Mungu, wakati mwingine wanakuwa wakatili, hawampi chakula. Kwa hiyo hili sisi hatuoni aibu kulisema mbele yako kwamba sisi kama wadau wenu tunamuona huyu mtoto kama ni mtoto muhimu sana, pamoja na kwamba wazazi wake walikufa, kwa sababu tunatarajia kwamba atoe huduma kwa wananchi, lakini katika vipindi tofauti tofauti analelewa na watoto na wazazi au walezi tofauti tofauti ambao wana hulka tofauti tofauti. Baada ya kusema hayo, basi niseme kwamba kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii, kutupa afya ya kuwepo hapa. Hii siku ni siku ambayo tulikuwa tukiitarajia kwa muda mrefu, tumeipanga na viongozi kwamba itokee, na tunashukuru leo kwamba imetokea. Ni nafasi ya kipekee ya kuzindua vijitabu tena hivi ambavyo vinaongoza mfumo wa ruzuku ya maendeleo ya serikali za mitaa ambavyo vimeandaliwa na wizara lakini kwa kushirikiana na Policy Forum. Labda niseme tu hapa bila kujifagiria kwamba sisi kwa kweli eneo la machapisho rahisi ni eneo ambalo tuna ujuzi nalo na tumelifanya kwa muda mrefu, na ni eneo ambalo tunalipenda na tunalifurahia. Kwa hiyo sisi kwetu tukipata nafasi ya kufanya hiyo kazi tunaifanya, tunahakikisha kwamba tunaifanya kwa umahiri na uzoefu wetu ambao tumeutengeneza kwa muda mrefu. Tatu, ni mshukuru kila mmoja wetu aliyefika, kwa sababu leo ni weekend, ungeweza kuwa mahali pengine ukifanya shughuli zingine, lakini tumeona kwamba ni kitu cha muhimu kuacha shughuli zingine mkaja kwenye tukio hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanazaki tuliofika mbele yako tunajisikia wenye bahati na tuna furaha kupata fursa ya kusikika mbele yako na mbele ya umma kupitia ndugu zetu waandishi wa habari. Na fursa kama hizi hazitokei mara kwa mara, ni adimu sana. Na ndio maana hata mwenyekiti wangu aliposema anasafiri nilifurahia sana, kwa sababu mimi sasa ndio nasimama kwenye nafasi yake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimepewa jukumu na wanachama wenzangu kutoa maelezo mafupi yahusuyo mtandao wa Policy Forum. Hata hivyo, kabla sijasonga mbele, naomba nitumie nafasi hii kukupongeza Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri wako Jafo, kwa nafasi hii ambayo mmepewa ya kuteuliwa kwenye nafasi hizo mlizopata na Mheshimiwa Rais. Imempendeza Mheshimiwa Rais kwamba muwe kwenye nafasi hizo. Kwa hiyo tunawapongezeni sana na tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais ana imani kubwa na ninyi kwamba mtazitendea haki hizo nafasi mlizopewa. Na sisi kazi yetu ni kuwaombea na kuwasaidia yale ambayo tunatakiwa kuwasaidia ili muweze kufanya kazi zenu vizuri na mtimize majukumu ambayo mmepewa. Mheshimiwa mgeni rasmi, walioko mbele yako ni wajumbe wa kikundi kazi cha serikali za mitaa wanaowakilisha asasi wanachama zisizopungua 77 ambao ndio wanachama wetu wote. Tumeunganisha nguvu zetu na za asasi zetu kuchangia katika ubora na michakato na maudhui ya sera kuanzia ngazi ya serikali za mitaa hadi taifa, na sera zetu kuziweka ziwe wazi zaidi kwa wananchi, za kidemokrasia, shirikishi na zinazozingatia uwajibikaji. Kwa kuzingatia azma hii na kwa kuwa majukumu makuu ya PF yamejikita kwenye utawala bora, rasilimali za umma, sauti za wananchi, kikundi kazi cha serikali za mitaa hutumia mbinu za uongozi shirikishi kwa kuwahusisha wanachama na wadau wake kwenye mipango na utekelezaji ambayo yamepelekea kuwa na dira inayozaa mpango mkakati wenye kusheheni yafuatayo. Moja, kuendeleza utawala bora ngazi ya serikali za mitaa kwa kuhamasisha uimarishaji wa serikali, demokrasia na kutetea uhuru wa kimaamuzi na kiutendaji wa mamlaka hizo. Mbili, kuongeza uelewa wa wanachama kuhusu masuala ya mamlaka ya serikali za mitaa na sekta ya zaki kwa ujumla kwa kuendesha mafunzo na kuzalisha machapisho kwa lugha rahisi. Tatu, kuimarisha uhusiano wetu na ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI na Bunge kwa njia ya mikutano ya mashauriano baina yetu na waheshimiwa wabunge. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe ni shahidi, tumekutana mara kadhaa kwenye kamati ulizokuwepo kwa miaka mingi ambayo tumekuwa tukifanya kazi pamoja. Nne, kufuatilia uwajibikaji wa kijamii ikiwemo matumizi ya fedha za umma kwa kutoa mafunzo kwa wananchi na waheshimiwa madiwani. Kuinua sauti za wananchi kwa kuwasambazia taarifa sahihi katika mfumo rahisi na kuwaelimisha juu ya haki zao na wajibu wao ili kuwa na ushawishi kwenye maamuzi ya umma na ubora wa taasisi za umma kwenye kutimiza wajibu wao wa kuwahudumia wananchi. Tukio la leo ni sehemu tu ya juhudi zetu katika kutoa mchango wetu kwenye mchakato wa kutengeneza machapisho ya sera na miongozo muhimu katika lugha rahisi. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kazi nyingi tunazofanya Wanazaki kupitia Policy Forum na mitandao mingine, tunapenda kuelezea baadhi ya maoni yetu na changamoto tunazokutana nazo na kuomba ofisi yako itusaidie. Moja, kumekuwa na malalamiko kwamba kuna baadhi ya halmashauri bado zinasita kutoa taarifa zake kwa umma, hasa pale zinapohitajika na AZAKI na vyombo vya habari. Mheshimiwa Waziri, tunaomba utoe agizo kwa halmashauri hizo ziwe na utaratibu wa kutoa taarifa zake kwa wakati sahihi na muda wote wananchi wanapozihitaji. Na ukumbuke kwamba wizara ilishatoa circular ambayo ilienda kwa wakurugenzi wote kuwaelekeza kutoa taarifa hizo, na ilikuwa specific, iliorodhesha kwenye ile circular taarifa mbalimbali ambazo ni muhimu wazitoe. Mbili, tunazo taarifa kwamba baadhi ya halmashauri zinafanyiwa majaribio ya ukusanyaji wa mapato ambapo serikali kuu kupitia TRA inakusanya mapato ambayo kipindi cha nyuma yalikuwa yakikusanywa na halmashauri husika. Tunaomba zoezi hilo liwe na lengo la kubaini uimara na mapungufu ya mamlaka ya serikali za mitaa ili hatimaye zijengewe uwezo wa kukusanya mapato zenyewe kama